Sasa umesikia ngwambia kitu eh? Yaani hi? Dakika hii. Kwa hiyo atakuwa kanyoosha kaenda huku mbele, kapiga left, kapiga right. Hapo angekuwa kabo Snoop angemalizia tu huno. Left, right. Mbona anachanganya udada huu?
Siri, siri ya kifo. Siri, siri ya kifo.
Anawezekana kaingia kwenye mpoli, kaenda kujisaidia. Sasa kaingia maji yana. Mwache. Akachuma jani pa. Ndio iwe kama maji ya Mungu mengi, akashika jani la ubupu. Atarukaruka kama maharage ya Mbeya yapo kwenye sufuria alafu moto mkali chini. Haki ya Mungu. Bupu mimi nalijua bupu. Bupu likiingia kwenye ngozi tu hatari. Watu walikaa kimya wakanajua kuingia kwenye nini? Likiingia kwenye ngozi, yani bupu kiligusa hapa linawasha. Hey.
Binadamu tuna roho mbaya, ona leo tunachukiana, mnasahau mlivyopendana.
Tunafanya kazi ngumu sana na tushukuru Mungu tumeweza kuwakimbia wale jamaa, lakini wangetukamata sijui tungewajibu nini na ule mzigo. Mimi naamini siku zote sisi maskini ambao hatujasoma, hatuna elimu, huwa tunajaliwa nguvu, imani na moyo na mbio pia. Ndio maana tumeweza kuwatoka wale jamaa. Lakini kuna kitu kimoja kinanipa mashaka sana. Na wasiwasi kubwa sana na yule Lubanza. Isije kuwa ametuona, maana Lubanza ni mgambo mnoko sana hapa kijijini. Anapenda sifa.
Ni lazima tuwe na mashaka na Lubanza, kwa sababu Lubanza sio mtu mzuri hata kwa jinsi muonekano wake anavyoonekana. Tusijiamini sana, pengine bwana Lubanza kazimaki sura zetu sehemu ya tukio. Alafu jambo lingine, MC unajua toka tumepoteana hatujui alipo. Na nimejaribu kumpigia simu hapatikani. Yaani ndio ananichanganya. Isije kawa amekamatwa huko, mwisho wa siku akaja kututaja tukaingia kwenye msala.
Kama ina kitu hiyo,
lazima iwe na kitu.
Tangu muda ule sijakutana naye. Na ni kitu ambacho kinanipa mashaka sana.
Ngoja kwanza, nina wazo. Nitajaribu kupitia kwao kugonga kuangalia kama yupo. Alafu nijue nini kinaendelea. Maana anaweza akatuchoma tukaingia matatani.
Kiru! Yesu, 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 Yesu wangu na Maria. Ni nani huyu? Ni nani huyu nauliza? Nakuja nyumbani na kutafuta sikuoni. Unajua mpenzi wangu jinsi gani ninavyokupenda. Unajua jinsi gani ninavyokuhudumia. Alafu leo unakuja unanisaliti. Eh? Eh? Nenda chini chapo mara moja hapo kwa fasi ya dua nikisema naomba nisikilizwe. Ni nani huyu? Nani? Nyosha mikono juu. Anza kuita mvua. Anza kuita mvua. Sema kinyuri nyuri nyulika. Mvua njoo.
Nisamehe mume wangu. Sio mtu mbaya. Kosa langu tu ni kutoka bila kukutaarifu. Nisamehe mume wangu.
Yaani unatembea na watu kama Wayahudi? Eh? Yaani dadangu sio siri. Kwa kaka mchezo tunakoenda nako. Yaani tunaweza tukatoa hata movie halafu ikauza. Lakini mmoja akija akifariki, da, atakuwa noma. Nani huyu?
Huyu ni mgeni wetu. Amekuja huku baada ya kusikia kuna mtu amefanana na marehemu mke wake. Kwa hiyo huyu ni mume wa marehemu Dazena.
Ehe.
Msifu Yesu Kristo.
Kuna cha Yesu Kristo. Nimeona kwa macho yangu. Hivi nyao ulichokifanya kiko sahihi? Nimemwona kabisa Tunu anatoka ndani kwako. Hivi ni halali hiki ulichokifanya? Na usichokijua, saizi ni jua kali, ni mchana kweupe, unamtoa una wasiwasi. Huogopi chochote, yani unaonekana kabisa huogopi wewe.
Yaani unaongea hivi unanichekesha lishangazi. Mimi najua wote wivu. Yaani wewe kwani naona kama nimefanya makosa kukuuzia uwanja karibu na mimi hapa au nikurudishie mapenzi yako? Eti mapenzi yako. Sio mapenzi yako. Nirudishie uwanja wangu. Uwanja wenyewe nimkuuzia 3,500 tu kipindi kile ndio ukanipa ile. Sasa hizi unamuona mke wa mtu pale, unaona tamaa. Wewe zamu yako itakuwa jioni shangazi.
Naomba nisikilize. Sio kama kwa vile umeniuzia kiwanja ukajua labda nitashindwa kuongea. Ile ilikuwa kiwanja na hapa ni wewe. Kwanza tambua yule Mabuti ni ndugu yako. Afu Mabuti ni mnyonge sana. Hastahili hii adhabu unayompa. Unajua adhabu imemzidi eh? Tena imemzidi kiwango. Hebu mpunguzie basi kidogo.
Mimi nimpunguzie adhabu kwa sababu mnyonge wake ndio inafikia hatua mimi nampunguzia adhabu. Yule mnyonge sana hawezi yani mihangaiko hawezi. Sawa. Na wewe uje hapa mara kwa mara, mimi nakuogopa wewe bwana mzito sana. Nishangazi. Basi tukujioni. Utukujioni eh? Utukujioni na wewe upate bado na nguvu zangu. Ah, njoo sasa hivi.
Niache bwana.
Hai hai.
Hata kama unajua nakula makombo sio design hiyo.
Wewe sitaki nataka najua. Unataka ndio mambo kuja mchana hapo leo mkuumu kweli alitoka tukujioni bwana.
Lakini mengi zaidi utaenda kuyapata baada ya kufika kwa mjomba.
Okay, ila naomba ungenidokeza hata kidogo basi na dadangu.
Ushaanza mambo yako. Basi baada ya kufika huku kuna lingine likazuka tena. Ameona anichumbie niwe mbadala wa dada Zena.
Ni noma. Kwa hiyo anatakiwa awe shemegi. Ah, kweli shemegi umeupenda ukoo wetu, sio siri. Yaani umeona huyu na yule aliyekuwa mke wako, yaani ni mapacha. Sijui unanielewa? Yaani mapacha. Alafu kitu kingine ni kwamba yaani huyu ni dadangu binamu. Yaani huyu mama yake mimi namuita shangazi. Sijui umenielewa? Kwa hiyo yani tushazoeshana mambo. Yaani akinikuta niko na demu hivi, yani piskali pini nini, utaona analetea mapigo kama ya hapa ya kwamba oh sijui nini na nini, lakini mimi nikimkuta na kidume chake kama hivi nini namna gani, namletea kwele masente prede. Yaani namletea ile ile zamana hapo yenyewe maningi nini. Emkuja hapo mara moja. No comment.
Na rafiki yangu namtafuta haonekani. Rafiki yangu Chendu, Chendu, Chendu.
Yala, umeniumiza.
Ah, pole. Sasa mbona nashindwa kukuelewa we? Mara we sio maiki, nikikupiga chini, oh, unaniangusha naumia. We mdoli binadamu. Nishasahau kumbe ndo ana mota. Kwa hiyo kama ana mota ndo ana common sense. Ana sense. Kiingereza common sense ni kusense. Mdoli una sense vizuri. Sikuangushi tena.
Mnatoka wapi? Maana nimefika hapa sijamkuta mtu yoyote, na unajua niko hapo kwa ajili yako. Hapa nilipo njaa inaniuma, nahitaji kula.
Samahani sana, hatukuwa mbali, tulikuwa tu hapo mara moja. Basi acha niende nikaandalie chakula.
Kibisa, matembezi yetu tulielekea kwa mjomba wake na Jasmine, na hivyo nimeenda kumfikishia lile swala ambalo wewe pia nimekuambia. Mjomba wake amelipokea kwa moyo mmoja tu. Hofu iko bado kwa mtu huyu mmoja, mama yake na Jasmine. Endapo naye ataridhia, basi sidhani kama ndoa itakawia.
Nimekutana na rafiki yangu Kisofa, na kwa maelezo yake na muonekano wake ana mpango wa kurudi mjini, na wewe ninavyokuona unaonekana kabisa una mpango wa kurudi Dar es Salaam. Ninachokitaka, naomba nauli mimi nirudi Dar.
Na wala siwezi kufanya kwa maiki ya utangazaji. Unajua hapa ni kwa mimi kama Zuchu nimeshika lile maiki lao, nisamee mdoli eh. I love you. Tumtafute Chendu. Mimi nataka nimtafute Chendu niweze kufungua ile dawa. Sasa kama wewe kweli una mota na una hisia, una common sense, huko tunapokwenda nipe mawazo nini nifanye. Kupitia uzungu wako, we nyinyi wazungu mna akili sana. Unipe mawazo nini nifanye mpaka niweze kufungua dawa. Sawa mdoli eh? Oh. Ah, nikipata mwanangu Chubi anakuoa, sawa? Nikimpata mtoto anaitwa Chubi atakuoa. Kaa hapa, sikuangushi tena, sawa? Wanamuita Chendu, Chendu! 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 Na rafiki yangu aonekani namtafuta. Chendu! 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 Chendu!
Sawa, si unahitaji kuondoka? Unaweza kwenda.
Kwa hiyo unanifanyia hivyo kwa kuwa unajua mimi sina nauli ya kurudi Dar es Salaam, si ndio?
Sasa unavyoniforce mimi wewe urudi Dar es Salaam ikiwa hauna pesa unategemea nini? Mara ngapi nakwambia hili swala? Jaribu kuvuta subira, eh? Unaona mambo mazuri hapa yapo nataka kutokea. Eh? Piga moyo konde, tulia. Nikilifanikisha hili tutarudi zetu. Shida iko wapi baba? Halafu ukijiona siku nyingine una maongezi kama haya, basi utafute hata sehemu kidogo tuzungumze. Sitaki Jasmine asikie mambo haya.
Vipi jamani, kuna tatizo lolote hapo?
Hapana, hakuna shida.
Basi sawa, mimi niko ndani naendelea na mapishi.
Haya. Na chengine, usipende sana kuendekeza tumbo. Tumbo halina shukrani, jifunze kukaza.
We subiri. Wewe unatoka wapi?
Vitani.
Na unaenda wapi?
Nimeona kama mke wangu tena, kumbe kwenye kosa naongeza kosa. Jamani mie.
Hivi mimi nawe tulikubaliana nini? Mimi nawe tulikubaliana ukae ndani. Kumbuka wewe ni mtuhumiwa. Hivi umetoka kwanza huko umekutana na nani njiani?
Pole sana jirani kwa maumivu yasiyokuwa na mzani. Maana unayemjali na kumthamini ndio anayekudhalilisha hapa kijijini.
Unamaanisha nini? Maneno yako yana fumbo. Kwa akili zangu ninazojua kwa sasa hivi jinsi nilivyo, sitoweza kufumbua. Hebu niambie.
Wewe kama mtu mzima inatakiwa ulitafakari tu na kuliangalia kwa kina hili swala. Na kingine, adui yako hawezi kutoka mbali hata siku moja. Na nadhani ungenitafuta kwa muda mwingine ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu kipindi hiki nipo kwenye janga langu la msiba.
Binadamu tuna roho mbaya, ona leo tunachukiana, mnasahau mlivyopendana, kisa mali mnauana, ushirikina umewajaa, kutoa kushinda kwa waganga.
Mishi mimi nimekaa ndani kiupweke. Nimejiona niko peke yangu. Afu mimi si unajua mimi kukua kienyeji sio kukua kizungu, na jogoo natafuta. Kwa hiyo nimekaa nimefikiria, na ulivyoniambia bwana mamako kazi kwa kule Mbuyuni, nikaona sio mbaya kwa sababu hapo Mbuyuni napajua, ngoja niende tu katafute kaburi la mamangu, japo nilione na mimi nilishuhudia kwa macho. Hicho ndio kimenifanya nimetoka ndani. Jana nimekutana na mtu, nimekutana na yule alonisingizia kesi, nimembaka mkewe. Bana we, tukimeshikana, nimepigana naye. Kasema wewe unaenda kwa mwenyekiti. Kaambia nenda. Sasa mimi naogopa kwenda kwa mwenyekiti. Nenda kashtaki. Naenda. Yeye kaambia nenda. Ndio hicho tu, huyo huyo ndio nikutana naye basi, sijakutana na mtu mwingine.
Kaenda kwa mwenyekiti?
Kaenda kwa mwenyekiti kutoa hii taarifa. Wewe utatafutwa, wewe ni mtuhumiwa. Ikijulikana kama unakaa kwangu, wewe unataka kunitafutia mimi matatizo. Sasa mimi matatizo siyataki. Hicho kibanda chenyewe unachokiona kinachonistiri mimi, nimeachiwa na wazazi wangu mimi. Alafu unataka kunitafutia matatizo mimi kwenye hiki kijiji? Sikiliza babangu kwambie, nimechoka, yani msaada wangu ndio ushaisha. Ondoka.
Hey, ya man, Mishi, kaa silensa, kaa kwa kutulia. Hebu kumbuka fadhila zangu nilizokuwa nakufanyia wewe. Kwa nini kimtihani mdogo unaushindwa jamani? Ah, mimi ukinifukuza naenda wapi? Si ndio huko ndo nitazidi kunyanyasika. Nani atanipokea? Nani atanilea tena Mishi jamani? Hebu kuwa na huruma, wewe mtoto wa kike.
Ondoka.
Unajua Mamilo, usijisikie sana vibaya kwa sababu muda ule nilikukimbia Mamilo. Unajua nilikukimbia kwa sababu gani? Kuna mwanamke umefanana naye sana ambaye nilikuwa na mahusiano naye mjini, ila bahati mbaya ameshafariki. Na pia usijisikie vibaya kwamba kwa nini nilikukimbia au la, kaka kanichukuliaje. Hapana, wewe ni mwanamke mzuri tu na wala sio mbaya, ila tu muda ule akili ziliruka, na ndio maana nikamuita yule mdogo wangu bwana, ili nimwagize aje kukuita, maana nilikuwa na mazungumzo na wewe, na ndio maana tuko hapa.
Naweza nikaamini maneno yako. Ni kweli sisi tumezaliwa mapacha. Mwenzangu alikuwa anaishi huko mjini, aliolewa. Baada ya muda tulikuja kusikia amefariki kwa kujinyonga, na hatukuweza kujua alijinyonga kwa sababu gani.
Huyo msichana mimi nilianzisha mahusiano naye, na kipindi naanza mahusiano naye aliniambia ni mke wa mtu, ila mimi sikujali kama ni mke wa mtu, nikamwambia tufanye hivyo hivyo, japokuwa akulizia, ila niliforce. Kweli nilianzisha mahusiano naye, na kipindi naanzisha mahusiano naye, kumbe huyo mwanamke ni mke wa rafiki yangu, na mimi sikuweza kufahamu hilo. Siku ya siku nipo misele yangu, nikampigia simu rafiki yangu, naomba tukutane nyumbani. Rafiki yangu akaja nyumbani. Katika furaha shebele shebele, ndipo nikamwambia ngoja nimpigie shemeji yako ili uweze kumuona.
Kiukweli umenikosea sana. Wewe nilikupa kazi, lakini matokeo yake umeenda kuifanya tofauti. Nilikupa kazi uniletee kofia, lakini umeenda ukazini na yule binadamu. Umekosea sana. Nimekupa uwezo mkubwa wewe na Chendu, lakini wewe nimekupa uwezo mkubwa zaidi, kwa maana na nilikuwa na uwezo kuwafunga kichwani wote wawili, ila sikufanya hivyo kwa kuwa nilikuwa nahitaji unikamilishie kazi yangu. Nahitaji uniletee kofia.
Najua nimekukosea, ila samahani, lakini naomba nikuombe kitu. Kama nikifanikisha kukuletea kofia, unaweza ukaniacha huru nikaishi maisha yangu na binadamu wenzangu?
Ndiyo, fanya nilivyokuagiza, nami nitafanya unavyohitaji.
Sawa.
Ndipo nikachukua simu na kumpigia video call. Katika kumpigia video call ile kumuonyesha tu rafiki yangu kipenzi, bwana muone shemeji yako, ndipo balaa alipoanzia, kwamba rafiki yangu akaniambia kuwa yule mwanamke ni mke wake. Baada ya hapo ndipo nilipopata taarifa kuwa yule mwanamke amejinyonga.
Kumbe ndio chanzo cha kifo cha dada yangu. Yaani kumbe wewe ndio uliosababisha mpaka mimi nashindwa kuonana na dada yangu. Halafu unakuja unataka mazoea na mimi.
Hapana, mimi sikuhusika hata kidogo, ila Mwenyezi Mungu ndiye aliyepanga iwe hivyo, maana hata mimi nilikuwa nampenda sana.
Maelezo yako yameonyesha kabisa wewe ndio chanzo. Na usizani nimekaa kimya kwamba nimekaa kimya kwa kufurahia hayo maongezi yako. Hujui jinsi gani imeniuma. Wewe ndio umekatisha ndoto zangu mimi za kuja kuonana na dada yangu. Ilikuwa vipi mpaka umshawishi mtu ambaye anakuambia na mume wake, lakini bado ukamshawishi awe na mahusiano na wewe? Na kuchukia tena, kaa mbali na mimi. Na usichokijua, huyo mwanaume unayemzungumzia yuko hapa kijijini, na tena yuko kwenye mpango wa kunitolea barua ili aweze kunioa mimi. Na kuomba kaa mbali na mimi.
Hivi Ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela masikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna.
Chendu! Chendu! Chendu!
Mbona tunazurura mapolini? Nipeleke nyumbani kwako nikapumzike, nimechoka.
He! Wewe. We mdoli kweli au? Sawa, kama mdoli una mota ndani yake, una mashine kakutengeneza mzungu, ndo ujue kama hapa niko polini, eti umechoka, unataka kurudi nyumbani kweli? Mbona kama kuna mwanamke nimempa ujauzito kanisusia mtoto, ndo mambo kama haya. Mdoli unaongea kama binadamu. Ah, nimekuelewa mama. Nimekuelewa nimekuelewa. Tunarudi nyumbani. Mimi mwenyewe nishachoka, nishamtafuta usaiba wangu mpaka sasa hivi simuoni. Bora nirudi tu nyumbani nikapumzike. Sawa eh? Haya, tuondoke. Twende mama. Tunyoshe hivi tukakunjie mbele kwa sawa eh?
Ndio.
Eti kaitikia ndio. Ah, kweli ya mambo ya elimu, mambo ya sayansi na teknolojia. Mambo ya Kiingereza, wazungu nao basi hadi mdoli unaongea kama hapa kasoro loo tu, lakini mzungu anaweza kutengeneza mdoli kama hivi. Unaweza kushangaa kafika mbele ukasikia, oh, nitoe bambino, nitoe nepi. Utasikia bana nepi imejaa hiyo, haja kubwa na haja ndogo, nitoe nepi bana chumvi nyingi. Nitakutoa, nitakuchambisha, sawa eh? Mdoli eh? Ukitaka nikuchambishe, ukitaka kulala wote tulale pamoja, sawa, wewe tu. Wewe unaijua let's go. Let's go unaijua? Aya, tunafanya wote kwa pamoja, let's go, sawa eh? Twende. Let's go.
Hii, kichwa kinauma.
Aya, sitaki kuumiza kichwa tena, pole. Mambo ya mota ya kizungu haya. Pole. Sikufanyishi let's go. Let's go.